Kama unavyoona, hayo ni mazingira ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wa Simba wakiwa wanazidi kumiminika kwa wingi kwelikweli, na hapa nje pameshona kwelikweli, mashabiki ni wengi wakiwa wanaingia ndani ya uwanja kwenda kushuhudia ile siku yenyewe ya utambulisho wa wachezaji, sikukuu kubwa kabisa ya virabu barani Afrika, sikukuu ya kwanza ya virabu nchini Tanzania. Hii si nyingine ni Simba Day. Na hapa mashabiki wakiwa wana furaha na shauku kubwa, mashabiki wakiwa wana hamu ya kuwaona wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Kama ambavyo unajua, Simba wamefanya usajili wa maana mno. Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa mno wa kuleta wachezaji wakubwa mno ambao wamefanya makubwa katika ligi ambazo wametokea, na ndio maana hata leo unaona mashabiki wakiwa wana shauku ya kuona wachezaji wapya ambao wao wanawajua kwa majina tu na hawakuwaona uwanjani. Hawakuwaona uwanjani kwa sababu hata walipokuwa pre-season pale Misri hawakushuhudia katika mechi zao za kirafiki, yani hazikuonyeshwa popote. Na Simba wakaweza kuandika historia kwa mara nyingine ya kujaza uwanja wa Mkapa kwa mara ya pili mfululizo, ingawa mwaka jana walifanya hivyo siku mbili kabla, lakini mwaka huu wameandika historia nyingine na ni nzuri zaidi, ambayo ni siku tatu kabla tiketi zilikuwa zimeshakwisha. Kwa hiyo unachokishuhudia hapa ni mashabiki wale ambao wamenunua tiketi, ni mashabiki wale ambao wana mapenzi makubwa, lakini ni mashabiki bora kabisa barani Afrika ambao walipewa tuzo ya CAF kwamba mashabiki bora barani Afrika ni mashabiki wa Simba Sports ambao wamezidi kuweka historia hiyo na rekodi mpya ya kuwa mashabiki ambao wanaweza wakamaliza tiketi siku tatu kabla ya mechi zao, siku tatu kabla ya matukio yao. Na hapa ni nje kama unavyoona, wengi wanaingia, lakini wengine bado wanazagazagaa maeneo haya, na ile yote tu ni sikukuu kubwa ya virabu, sikukuu ya kirabu Tanzania cha wekundu wa Msimbazi, Simba aka Lunyas, ambao msimu huu ukiangalia wanaonekana ya kwamba wamepania kweli kweli na wamepania kufanya makubwa ndani na nje ya Tanzania, yani katika ligi ya NBC, lakini katika ligi ya CRDB, lakini bila kusahau ligi ile ya shirikisho barani Afrika. Hii yote ni kuhakikisha kwamba Simba ya msimu ujao inakwenda kufanya makubwa. Hata uongozi wa Simba kwa namna ambavyo walisajili wachezaji wao, unaweza ukasema ya kwamba kweli Simba ya msimu huu imepania kufanya makubwa, kwa namna ambavyo viongozi wa Simba walitoa fedha za kutosha mno na kuleta wachezaji ambao mashabiki wengi walikuwa wanalalama katika msimu uliomalizika ya kwamba hawakuridhishwa na usajili ambao ulifanyika katika dirisha kubwa, lakini pia hata dirisha dogo. Msimu huu tajiri Mohamed Dewji akasema swala la usajili niachieni mimi, na ndio hichi ambacho kimeonekana, usajili wa wachezaji wa maana kabisa Mohamed Dewji akaushusha ndani ya Simba. Lakini pia pongezi nyingi ziende kwa Ahmed Ali, semaji la Simba Sports, ambaye yeye ndiye aliwashawishi kwa mapenzi yote na mapenzi makubwa mashabiki wa Simba Sports, na mpaka sasa hivi wakawa mashabiki bora kwelikweli ambao waliweza kujaa katika dimba la Mkapa kwa muda wa siku tatu kabla dimba la Mkapa lilikuwa limejaa. Ukiambiwa mashabiki wa Simba ndio mashabiki bora kabisa barani Afrika, basi muwe mnaelewa, sio rahisi, sio rahisi. Na Simba wanaonyesha kwamba wao kwa nini walikuwa mashabiki bora katika bara la Afrika, katika kombe lile ambalo lilifunguliwa hapa Tanzania la African Football League. Simba waliweza kubeba tuzo hiyo ya kuwa mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa kwa Simba.
Lakini pia ni jambo kubwa kwa taifa la Tanzania kuwa na timu ambayo inajulikana kuwa na mashabiki bora barani Afrika, na timu hiyo ni Simba Sports ambao wanazidi kudhihirisha ya kwamba wao ni mashabiki bora. Hata katika rekodi za msimu uliopita Simba waliongoza kwa mapato, yani mapato yalikuwa mengi kuliko timu zingine zote ambazo zilishiriki katika ligi ya msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo hii ni jambo jema, jambo kubwa, kwa sababu mashabiki wa Simba wanajipambania na wanaipambania timu yao kwa kununua mauzo ya tiketi, lakini pia na kusapoti vitu vyote ambavyo viko ndani ya Simba. Kama ambavyo unaona mashabiki hao wakiwa wanaingia katika dimba la Mkapa, wengi wana shauku ya kuona Simba yao inaenda kufanya balaa zito na kubwa kwelikweli, kwa sababu huu mwitikio sio wa hali ya kawaida. Hii ni Simba mpya. Unaambiwa Simba mpya ni vijana tu, hakuna mzee. Simba mpya hakuna age go, ni vijana tu ambao wamesajiliwa miaka 20, miaka 21, miaka 24, lakini aliyosajiliwa wakubwa tu ni Kagoma ambaye alikuwa na miaka 27. Kwa hiyo vijana bado wadogo, na hii ni Simba mpya, Simba Sports Club. Mimi nataka uangalie vibe mwanzo mwisho kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, vile ambavyo mashabiki walivyokuwa na shauku kubwa ya kwenda kuiona Simba Day msimu huu, ya kwenda kuona utambulisho wa wachezaji wao msimu huu. Fuatilia mwanzo mwisho, alafu uache komenti yako hapa. Hicho ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni historia ya aina yake, na haya ni mapenzi ya aina yake kwa mashabiki, ambayo ni mapenzi ambayo timu nyingine zinapaswa kuiga hichi ambacho kimefanywa na mashabiki wa Simba. Na nimeona watani zao Young Africans wao wameshaanza kuiga hiyo.
Wa hili jambo na tunaliendea kama tunavyotaka sisi Simba. Simba ni timu kubwa na hili tamasha ni tamasha kubwa.
Kipi ambacho unategemea kwenye siku hii ya leo?
Blaza, tunachotegemea ni surprise nyingi sana ambazo leo zitatokea. Sio surprise moja. Ni surprise nyingi sana zitatokea leo. Naam, na kama unavyojua ndugu mtangazaji, tamasha ya Simba Day halijawahi kuangusha hata siku moja. Naam, Simba wako vizuri, Simba tumejipanga kwa kila jambo. Kama tunavyosema kauli mbiu yetu ubaya ubwela, kama tunavyosema.
Manara anasema mna tiketi za ulanguzi.
Blaza, siku zote kitu bora lazima kizungumziwe kwa ubaya. Hilo lazima ulijue bro, kuanzia leo. Kitu kizuri kinazungumziwa kwa ubaya. Na kama ameleta jambo hilo hapo, mimi nina imani yeye mwenyewe akikaa fikra zake anaweza akasema jambo kama hilo. Ila akikaa pale kwenye skrini yake leo hiyo hapa, ataangalia Benjamin Mkapa jinsi atakapofurika. Blaza, hivi ninavyokuambia sasa ni saa 5:03. Blaza, kuhakikishia hadi kufika saa 6:40 Benjamin Mkapa imejaa blaza. Kwa hiyo unaposema kwamba
House tunaitegemea kuiona leo hii.
jambo la full house blaza sio la kuuliza kwa wana Simba. Sio la kuuliza kwa wana Simba. Tiketi zimeshanunuliwa, zimeisha. Kilichobaki ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na nina uhakika 100% tunajaza uwanja, na hata wangetaka hapo uwanja wa Uhuru wangesema bwana, kama kuna uwezekano wa kujaza uwanja wa Uhuru tungejaza pia na uwanja wa Uhuru.
Mnawaambia nini Yanga, wajifunze kwenu au bado?
Jambo la kujifunza Yanga, iwe umejifunza au usijifunza, maana wanasema kichwa cha mwendawazimu siku zote kinanyolewa na kila mtu, ila kama wao wataamua kujifunza kupitia Simba, mimi ningewapa fursa wajifunze kupitia Simba. Naam blaza.
Kipi ambacho unategemea kwenye sherehe hizi za leo?
Sherehe ya leo blaza, siwezi kuzungumzia sana kwa sababu wana Simba sisi tunajua Simba yetu jinsi gani tunavyojipanga na hayo majambo tunavyoiendea tunajua vizuri. Kwa hiyo surprise za leo au sherehe ya leo na imani itaenda vizuri kupita sherehe zote duniani. Naweza nikakwambia hivyo bro.
Pia Mpanzu anatambulishwa
Blaza, Elia Mpanzu. Elia Mpanzu, mchezaji wa boli. Na siwezi kuzungumza sana kuhusu Mpanzu, lakini lolote linaweza kutokea blaza kuhusu huyo mchezaji.
unatamani kuona surprise ya Mpanzu leo hii?
Haswa na imani kitu kizuri siku zote kila mtu anakihitaji, ila pale unapokikosa unaweza ukajutia hiki kitu nimekikosa kwa sababu gani? Ila kitu kizuri kila mtu anakihitaji kitu kizuri.
Dakika 90 ya APR wanatoboa.
APR blaza, hapa ni machinjioni ujue kwa Simba Sports Club. Uwanja unaokuwa na maajabu duniani naweza nikasema ni Benjamin Mkapa pale anapocheza Simba Sports. Kwa hiyo natarajia leo APR atapigwa mengi tu.
Mchezaji gani ambao unatamani kuweza kumuona katika kwenye mchezo huu wa leo?
Na wachezaji wote napenda kuwaona kwenye siku ya leo blaza.
Zaidi ya
Zaidi hapo ni surprise kama itatokea, siwezi nikamjua surprise atakuwa nani, ila wachezaji wote wa Simba Sports na watamani leo kuwaona.
Mpe neno la mwisho Ahmed Ally, semaji la CAF.
Semaji la CAF kwanza nimpongeze kwa kitu anachokifanya hadi hivi sasa. Ni respect sana yule blaza wangu, Makonde mwenzangu yule pale tunatoka Mtwara wote. Naam. Namshukuru sana Ahmed Ally, ili tamasha na imani litaenda vizuri kupitia yeye, na yeye ni nguvu kubwa sana Simba Sports Club. Tuna semaji la uhakika, kijana anatoa mchango wake kama inavyostahili. Kwa hiyo kuhusu hilo blaza Ahmed Ally nampongeza sana blaza Ahmed Ally.
Shukrani sana.
Asante sana.